Kwa hivyo tuangalie mbinu za uandishi na tuanze na tashbihi. Tusome tashbihi. Ziko. Tusome tashbihi.
Maneno hayo yalikuwa kama hirizi aliyoamua kuivaa ili yamuongoze. Ukurasa 64.
Na ukurasa wa 64 utapata kuwa huyu ni nani? Huyu ni Fadhumu, anakumbuka yale maneno ambayo aliambiwa na babake.
Mawazo yalikuwa yanampitia akilini mzomzo kama picha katika kioo cha runinga. Ukurasa 65. Alionekana kama mtoto mdogo aliyekuwa akimtazama mamake kwa hamu. Ukurasa 66. Yanang'aa kama mtoto aliyepewa maperemende. Ukurasa 67. Umekaa kama bonzi. Ukurasa 68. Ni mwisho.
Haya, tufungue hiyo ya Fadhumu alionekana kama mtoto mdogo aliyekuwa akimtazama mamake kwa hamu ya kuona kama atakumbuka ahadi aliyotoa kurudi na pipi akitoka shuleni.
Ukurasa 66, aya ya 3 kutoka chini.
66.
Adan alijaribu kukumbuka mazungumzo yao ya toka siku zile za miaka 6 iliyopita. Fadhumu alimtazama kwa hamu machoni mwake. Alionekana kama mtoto mdogo aliyekuwa akimtazama mamake kwa hamu kuona kama amekumbuka ahadi aliyotoa kurudi na pipi kutoka dukani.
Vizuri. Kwa hivyo alikuwa anataka Adan akumbuke kuwa alimwambia kuwa atamuendelezea kisomo, ataendeleza kisomo. Kwa hivyo tuangalie maswali ya balagha na uniambie ukurasa unatusomea yale maswali ya balagha ambayo unaona.
Ukurasa wa 68,
68
aya ya 3.
aya ya 3.
Dan alipatwa na mshangao. Hakujua mjomba wake anamaanisha nini. Akafungua mdomo na kusema, ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 4
Yaani aya ya 4.
aya ya 4.
Mjomba akajibu, haya ya kwenda kazini. Haya yapi haya nasikia mkeo anasoma, akisoma atasoma mpaka wapi? Mimi ninaona unamwachia tu. Kwani nani anayevaa suruali katika hiyo nyumba? Wewe au yeye? Wewe unamwachia tu, atakuja kukukimbia. Atakuwa jeuri awe hataki kusikiliza kabisa. Kwa nini wewe unamjali? Kwa nini umemuoa kwani umemuoa au amekuoa?
Vizuri.
Kurasa 68,
68.
aya ya 4. Kwanza unaweza kutoroka kila unalotaka unakubali. Wewe ni simba mtu au simba wa sarakasi?
Vizuri.
Ukurasa 65,
65.
aya ya 3 kutoka mwisho. Fadhumu roho ilimruka. Toba, kuna nini? Alijua ni jambo baya tu. Kwa nini aambiwe wakati wa shule? Kwa nini? Kama ni mwingine si basi angesubiri, lakini kabisa hakutarajia yangekuwa hayo.
Wakati alikuwa anataka kuja kuambiwa kuhusu mamake, si ndio? Aliitwa kwa mwalimu mkuu. Nyingine utoto, utoto, koko.
Ukurasa 67,
67.
Ya tatu kutoka juu. Fadhumo alirukia mbiombio akidhani Adan anataka kumruka. Utoto, utoto, lakini si nilikwambia ni ahadi niliyompa babangu?
Vizuri. Kutoka pale tuangalie kuna dialojia. Kwanza dialojia tunajua ni mazungumzo. Kuna mazungumzo kati ya Fadhumo na babake.
Mwalimu, hiyo ya utoto si imejibiwa hapo chini.
Aje?
Ambapo amejibu utoto utoto, alafu hapo juu, hapo chini akajibu la la. Si ndio la.
Hapa unajua sasa, unajua hapo kuna maswali matatu. Hapo anasisitiza huo utoto si kwa sababu amepewa jibu. Anasisitiza, si ni sawa? Anasisitiza huo utoto. Sasa labda hii ya tatu ndio anajibu, lakini utoto utoto hapana. Anamwambia sivyo. Lakini yeye hakuwa anategemea ajibiwe, alikuwa anataka yeye aambiwe anaenda kufanya nini? Kusoma. Kwa sababu si ndiye amemwambia kuhusu utoto, nilifikiria ni fikra za kitoto, si ndio? Kwa hivyo hakuwa anahitaji jibu. Sawa? Dialojia nimekuambia ni mazungumzo. Kwanza kuna mazungumzo kati ya Fadhumo na babake. Tusomee mazungumzo hayo pale akimpeleka shule.
Ukurasa 64 aya ya pili.
64.
Siku ilipofika, Fadhumo alisafiri na babake hadi mjini na ijapokuwa babake ni maskini, alimtimizia mahitaji yake yote kwa uwezo wake na kabla ya kumwacha akamwambia, Fadhumo, hapa ulipo wewe si mdogo tena. Unajua kuwa imekuwa vigumu kukuleta hapa lakini tumeweza. Natumai wajua umeletwa kufanya nini. Ninajua baba, nitasoma sana. Ninajua huna pesa lakini umejaribu sana kulipa karo na mahitaji mengine. Ninashukuru.
Asante. Kwa hivyo mazungumzo yanaonyesha hali yao ya kiuchumi na pia ushauri wake kwa Fadhumo kuhusiana na elimu. Na mazungumzo hayo yanatokea kuwa ndio kumbukumbu daima za Fadhumo. Anakumbuka siku hiyo tu babake alipomwambia maneno haya ya mwisho, ahadi aliyompa. Pia kuna mazungumzo kati ya Fadhumo na Adan, akimweleza nia yake ya kurejea shule ambayo mumewe anaridhia, na inadhihirika ukakamavu wa Fadhumo na ufadhili wa mumewe katika masuala ya ndoa. Pia kuna mazungumzo kati ya tatu ni mazungumzo kati ya Adan na mjombake, na yanadhihirisha mitazamo yao tofauti kuhusu mwanamke. Pia yanadhihirisha migongoro iliyopo katika jamii. Tuangalie kuna semi. Semi ya kwanza ni maisha ya kijugujiko. Haya ni maisha ya kutaabika kukidhi mahitaji. Tunaambiwa kuwa babake Bwana Khalif amekuwa akiishi maisha ya kijugujiko, yani maisha ya kutaabika kukidhi mahitaji yao. Moyo ulikuwa mzito, yani alikuwa na mawazo tele, aliemewa. Roho ilimruka, yani alishtuka sana baada ya kuelezwa kile kifo cha mamake, na huyu ni Fadhumo. Haya, yameingia katika kaburi la sahau, yani yamesahaulika. Ndiyo mwanzo mkoko unaalika maua, ndiyo anazidi kuimarika. Akawa roho si yake, akawa na wasiwasi wa kiroho. Pia kuna mbinu rejeshi au kisegere nyuma. Kwanza Fadhumo anakumbuka mazungumzo yake na babake ambayo anaishi kuwa maongezi ya mwisho kati yao. Anayaweka moyoni na kuyakumbuka kila siku. Kwa hivyo kila wakati Fadhumo anakumbuka mazungumzo yake na babake mara yake ya mwisho kuongea naye. Baada ya miaka 6 katika ndoa, Fadhumo anamkumbusha Adan ahadi yake ya kumrudisha shule aliyotoa wakati wakifunga ndoa. Anamweleza kuwa hawezi kuacha hamu hiyo kwani ni ahadi aliyompa babake. Pia Adan anapotembelea mjombake, tunarejeshwa malezini mwake. Ni mjomba aliyemlea baada ya babake kuaga. Kwa hivyo ili atueleze habari hile. Kuna hoja nyingine ya mbinu rejeshi ambayo tunaweza kuwa tumesahau kurudishwa tuelezwe.
Pia kuna tashhisi, lakini naona wakati ni huu, ukiuacha utakuacha. Kwa hivyo wakati hapo unapewa nafasi ya kufanya kama nini? Kufanya kama binadamu, kuacha. Tusomee sehemu hiyo. Nafikiria huyu ni Fadhumo anataka kurudi shule. Lakini naona wakati ni huu, ukiuacha utakuacha.
Ukurasa 67.
67.
Aya ya kwanza.
Haya kwanza.
Mungu ametupa na sisemi ni hao tu, hata ukitaka wengine niko tayari, lakini naona wakati ni huu, ukiuacha utakuacha.
Haya vizuri. Pia kuna Adan alipigwa na mshangao. Mshangao huwezi ukapiga mtu, binadamu ndio piga mwenzake. Nafikiria Adan hapa yuko kwa mjombake.
Kurasa 68.
68.
Aya ya pili kutoka chini.
Haya pili kutoka chini.
Dan alipigwa na mshangao. Mjombake alikuwa hata hampi nafasi ya kusema lolote. Alikuwa anafoka na alijua hata akijaribu kumweleza ingekuwa ni kazi ya bure.
Pia kuna methali ya ahadi ni deni. Tusomee mahali kuna methali asojua maana haambiwi maana. Asojua maana haambiwi maana.
Kurasa 68.
68.
Aya ya
Aya ya pili kutoka mwisho.
mwisho. Adan alipigwa na mshangao. Mjombake alikuwa hata hampi nafasi ya kusema lolote. Alikuwa anafoka na alijua hata akijaribu kumweleza ingekuwa ni kazi bure. Asiyejua maana haambiwi maana.
Vizuri. Kisha kuna kinaya. Kinaya nilikwambia ni kinyume cha matarajio. Ni kinaya kuwa jamaa wa babake Fadhumo anataka awe kimanda wake ili amsaidie kwa malezi ya nduguze. Ni kinyume kwake kumtaka kimapenzi mtoto wa jamaa wake ili kumsaidia, si ndio? Hiyo ni ile kwa dini nilikufunza inaitwa incest, si ndio? Hivyo ni kinyume cha matarajio. Hivyo jamaa yako ili akusaidie lazima awe kimanda. Lakini watu wako hivyo siku hizi, si ndio? Wako hivyo, amka huwa nakwambia sasa watoto usiniambie unaenda mjini Nairobi kwa mjomba, sijui kwa binamu ndio mnapenda sana binamu. Kwanza mimi ukiniambia huyu ni binamu yangu kwisha maneno, sioni binamu, naona mpenzi. Mtu kwa sababu kila mtu ni binamu yako siku hizi. Kila mtu. Angalia wale watu umeambia mtu ni binamu, huyu ni binamu yangu. Kila mtu anakuambia, oh, unajua tuna uhusiano kutoka sijui wapi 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 wapi. We, kaa kwenu. Pia watu wanamuuliza Adan kwa nini mkewe anaenda kazini, hali hahitaji kufanya hivyo. Ni kinaya kwao kusema hivyo, hali mkewe huyo amehitimu kwa ajili ya kazi hiyo, si ndio? Na tutegemee wanamuuliza mbona ameshasoma. Huwezi soma ukiwa na huo umri mkubwa na hutaki kwenda wapi? Kazini. Pia mjombake Adan anamuita na kumwamrisha akomeshe mkewe kusoma. Ni kinaya kuwa badala ya kumuongera kwa juhudi zake anamkwaza. Kwa hivyo hatutegemei kuwa baada ya Adan kumwelimisha Fadhumo, mjombake atamuita amkomeshe, amwambie aende akomeshe mkewe kusoma, si ndio? Anapaswa kumpa nini? Motisha. Na sasa tunapaswa kwenda hiyo hadithi inafuata, na hapo ndio nataka kukushurutisha sana, hasa kina dada.